Amezeeka sasa, uongo kweli? Ni malio nini tena? Shinyanga Peoples, Peoples. Naomba niwe na machache ili makamu wetu aweze kuzungumza kwa muda wa kutosha. Ndugu zangu, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, lakini tunakuja kwenu na ujumbe kwamba mwaka huu kama hakuna mabadiliko yoyote ya katiba, sheria, maadili, hakutakuwa na uchaguzi. Tunayosema hapa mbele ya vijana wa taifa hapa, si mnaona wamevaa, ogopa? Sasa nyewe mnaogopa nini? Kwa sababu hawa ndio wanaotumika kuharibu chaguzi zetu. Uongo kweli? Wakati wa uchaguzi si ndio wanakuja? Sasa hawa msiwalaumu, wao wanaagizwa. Wao wanaagizwa, wao wanatumwa. Lawama zinaenda kwa nani? Kwa mkubwa mwenyewe anayeagiza. Mwaka jana aliomba bilioni, sio milioni, bilioni 190. Ndio maana hawa hapa hawajavaa, sioni hapa. Vijana wangu hongereni. Tumekwenda mahali vijana wamevalishwa vitu mgongoni. Ye hamjui ni nini, vinaitwa mabomu. Mabomu hapo kwa wananchi wa aina hii, macho ya vijana yanang'aa. Mabomu hayo unaenda kuvaa, unayapeleka wapi? Kamanda wa mkoa, unawapelekea vijana hao gani? Alafu mabomu yamenunuliwa. Huyu ni askari hapo, piga tu, nimekwambia zile nyingine ziwe zimefika kwa Salim, kwa Samia. Piga tu mabomu kwenda kuwapiga wananchi wenzako, wakati nchi za wenzako swala la uchaguzi ni swala la amani. Swala la uchaguzi ni wananchi wanaachiwa wenyewe wachague na kumweka wanaomtaka. Hapo kwetu wanakuja na askari wanaweka watu wanaotakiwa na serikali. Ni halali hiyo? Ni sawa? Wewe ndiye mwajiri, wewe ndiye mfalme, sio Samia. Samia ni mtumishi. Samia ni mtumishi, rais ni mtumishi, waziri mkuu ni mtumishi. Katiba yetu ibara ya 8 inasema wananchi ndio wenye mamlaka yote katika nchi, na rais kazi yake ni kuwatumikia wananchi, ni mtumishi. Sasa mtumishi tangu lini akageuka kuwa mkubwa? Kwa mimi nawaomba msiogope. Mwaka huu tumesema kama hakuna mabadiliko yatakayotupatia mbunge tuliyemchagua sisi, mwenyekiti wa serikali ambaye wameshamchagua mwaka jana, hatuna namna nyingine, hatuwezi kurudi nyuma, sio? Lakini diwani anakuja kuchaguliwa mwezi Oktoba. Diwani anakuja kuchaguliwa mwezi Oktoba. Lazima sisi tumchague diwani tunayemtaka, sio anayetakiwa na Samia. Tumeelewana? Kwa sababu diwani uliyemchagua wewe utamtuma, utamwagiza. Diwani wa CCM wewe anakuagiza wewe, anakukamata wewe, atakuweka ndani ya kiondani. Uongo kweli? Tunataka diwani ambaye wewe una mamlaka naye. Hiyo haiwezekani kwa mfumo wa sasa. Ndio maana tunataka mabadiliko ya katiba, tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi, mabadiliko ya mifumo yote ya uchaguzi. Tunaelewana? Wangapi wanakubaliana kwamba hatutaki tena mifumo kama ilivyotokea 2019, 2020, 2024? Hatutaki. Wanyoshe mkono. Asante, asante sana. Mmenielewa vizuri, sina sababu ya kuendelea kwa sababu nataka mwenyekiti wetu apate muda wa kutosha wa kuzungumza nanyi. Peoples, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Slaa. Naomba sasa.